Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Mandala, na nashukuru Mungu kwa wakati huu ambapo tunapata andiko kwa kifupi tu, kwa kiduchu tu pale. Fungua pamoja nami katika kitabu cha Marko Mtakatifu, yani Mark, sura yake ikiwa ni ya 10, mstari wake wa 46 hadi 52, 46 to verse 52. Biblia inasema hivi: basi wakafika Yeriko, naye Yesu alipokuwa anatoka katika mji huo akiwa na wanafunzi wake pamoja na umati mkubwa wa watu, kipofu mwombaji mwana wa Timayo aitwaye Bartimayo alikuwa ameketi kando ya barabara. Aliposikia kwamba ni Yesu wa Nazareti aliyekuwa anapita mahala hapo, alianza kupaza sauti, Yesu mwana wa Daudi, nihurumie. Watu wengi walimkemea ili anyamaze, lakini yeye akazidi kupaza sauti, mwana wa Daudi, nihurumie. Yesu alisimama akasema, mwiteni. Basi wakamwita huyo kipofu, wakamwambia, jipe moyo, simama, anakuita. Naye akatupilia mbali vazi lake, akaruka juu, akamwendea Yesu. Yesu akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Huyo kipofu akamwambia, Mwalimu, naomba nipate kupona ama kuona. Yesu akamwambia, nenda, imani yako imekuponya. Mara hiyo kipofu akaweza kuona, akamfuata Yesu njiani. Naam, naposoma pale ni wakati ambapo basi Biblia inaongea kuhusiana na huyu ambaye basi ni kipofu, alikuwa hana uwezo wa kuona, na alifika mahali akasikia kwamba Yesu anapita, na alipoanza kumuita anataka aweze kupona, na anataka aweze angalau kuona. Wale walikuwa pale umati mkubwa wakamwambia, wewe nyamaza, wewe wacha, wewe hata ujioni, wewe wacha kusumbua, wewe kaa huko nyuma. Naam. Kwa hivyo wakawa na madharau ya kila aina, lakini naye Biblia inasema kwamba walipomkataza, naam, watu, ukisoma mstari wa 48, anasema kwamba watu wengi walimkemea ili anyamaze, lakini yeye akazidi kupaza sauti, mwana wa Daudi nihurumie. Yaani wanamkataza lakini ndiye anazidi zaidi. Katika maisha haya ndipo sasa nasema katika maandiko yanasema, ukisoma katika Biblia pia utapata kwamba the violent get it by force. Kuna vitu katika maisha haya, mpendwa msikilizaji, hutavipata kwa ubwete ubwete tu hivi, hutavipata kwa bwerere bwerere tu hivi, itabidi ung'ang'anie. There are things you need to fight for. Ndipo sasa nasema the violent will get it by force. You will not just get it on a silver platter, upate tu vitu. Kuna vitu itabidi ukuwe persistent. Kuna vitu itabidi ufike mahali unaamka usiku saa 6, saa 9, unapiga magoti, unaomba, una declare, kuna vitu itabidi uchukue hivyo. Ukikaa tu hivi, unangojea, havitakuja. Ukiangalia huyu alikuwa anahitaji uponyaji na watu wote wanajua huyu ni kipofu, huyu hana uwezo wa kuona, lakini wakati anapopaza sauti anataka Yesu amsaidie, wanamwambia nyamaza. In short wanasema we kubali ubaki kwa hali yako, jikubali my friend, Jikubali, na wewe huwezi pona, wacha kelele, huwezi saidika, tumekujua hivi kuanzia ukue kitambo. Yaani hayo ni maneno yangu, vile ambavyo walikuwa wanafikiria. Kwa hiyo basi wakafika mahali wanamkazia, lakini yeye hakukubali kunyamazishwa. Nawe pia usikubali kunyamazishwa. Nilikwambia kisa kimoja cha ndugu mmoja ambaye alikuwa anapenda kusema amen, kushout pastor akipreach, lakini akafika mahali ikawa ina irritate yule ambaye alikuwa amekaa kando yake, na yule alikuwa amekaa kando yake alikuwa ni mtu ana mihela yake. Kwa hivyo alipofika mahali anashout hey, yule anamwambia wewe nyamaza, alafu nitakununulia viatu. Kwa hivyo alipomwambia mara ya kwanza, mara pili, mara tatu, akawa amenyamaza. Mara mwisho akafika mahali akasema hivyo viatu na ikae, amen, akashout. Maana hivyo ndivyo anapokea neno. Kwa hivyo sisemi kwamba hivyo ndio vizuri, lakini hivyo ndivyo anapokea neno. Kwa hivyo kama ni hivyo basi ndiye nambariki. Akasema wacha ikae. Kwa hivyo basi nawe pia usikubali kunyamazishwa. Do you know, unapata kwamba vitu vingi ambavyo vinafanyika vibaya, let me now nisiende isiwe ni masuala ya kiroho sasa, masuala ya kiasili. Uende labda kwa uongozi wa nchi, uende labda kwa afisa wa polisi, anaweza akapewa kitu. Ndio mtu akifanya kitu kibaya, ushaisikia mtu akisema afisa wa polisi aliangalia, na si polisi pekee, natumia tu, nasemi kwamba polisi ni wabaya, natumia tu mfano kwamba unapata kuna mtu anafanya makosa hapa, lakini kuna afisa, nilisikia mtu akisema anaangalia the other way, ni kama haoni, anajua kile kinafanyika nyuma yake, lakini analenga. Kisa na maana alinyamazishwa in a way. Kwa Hivyo asubuhi ya leo na with all due respect kwa maafisa wa polisi, maana si wote, ni mmoja mmoja tu ambao nakuruhusu vitendo kama hivyo. Kwa hivyo unapata kwamba alikubali kunyamazishwa, lakini asubuhi ya leo nahisi kujuza kwamba usikubali kunyamazishwa, maana unaweza ukanyamazishwa na mtu na kitu kikafanyika kibaya, ukakuwa accountable na ukafika mahali wewe ndio ukachukuliwa hatua kali. Kwa hivyo basi usikubali kunyamazishwa maovu yakifanyika. Unafika mahali ambapo basi labda mmeingia kwenye gari, gari laendeshwa vibaya, unasikia hapana, huyu dereva anaendesha vibaya, alafu jirani anakuambia hata tumechelewa, acha akimbie. Kwa hivyo umekubali kunyamazishwa na jirani yako, na ile hali unajua kwamba hii kuendesha dereva anaendesha si vizuri, toa sauti, usikubali kunyamazishwa. Kwa hivyo pia katika masuala ya kiroho unapata kwamba kuna hali ambazo zinakuja kutunyamazisha. Discouragements. Unafika mahali ushaikuwa kwa uchumba mara mbili na ikafika mahali haikufanya vizuri, ukaachwa vibaya, ukasema mimi na mambo ya wanaume ama wasichana staki. Ukafika mahali kwa sababu ulipata ujauzito ikatoka ile prematurely na karibu uka bleed sana, karibu ukasema mimi na watoto wacha ikae. Yaani, na unajua ahadi ambayo ya Mungu iliyo juu ya maisha yako. Kwa hivyo umekubali changamoto zikunyamazishe. Usikubali. Mchungaji, kuna mtu amekuja akakuframe akasema mchungaji alikuwa anataka kunirape na nini na nini, kumbe si kweli. Umekubali nawe kunyamazishwa mpaka unasema kama hivi ndio uchungaji ulivyo, wacha ikae. No, usikubali hata discouragements zikunyamazishe. Kuna vitu vingi, ukosefu wa fedha, watu wanaweza kuongea vibaya kwa sababu una kitu, hata kwa familia, hata kwa kanisa, hata pale ambapo unafanya kazi, unakaa wewe ndio Lakini usikubali maneno ya watu wakunyamazishe. Usikubali kivyovyote vile. Naweza nikatoa mifano mingi, lakini nakujuza tu asubuhi ya leo kwamba don't accept kunyamazishwa. Usikubali, maana the violent will take it by force. You need to take it by force. Sema liwe liwalo, Yesu enenda pamoja nami, nisaidie, and I'm more than a conqueror in Jesus name, amen. Usikubali kunyamazisha. Ni vitu vingi vya kunyamazisha katika ndoa zetu, kwa kazi, kifedha, kiafya. Umepewa ripoti na daktari, oh, hivi na hivi. Usikubali kunyamazishwa. Omba ukijua kwamba Mungu Yesu ulinifilia pale msalabani na ukasema yote hata ya magonjwa yamekwisha, kwa mapigo yako nilipokea uponyaji. Kiri neno la Mungu na bila shaka utapata ushindi. Usikubali kunyamazisha. Bartimayo mwombaji pale, mwisho wake nini? Alipokea uponyaji wake. Nawe pia ukipersist utapokea uponyaji wako, utapokea muujiza wako kwa jina la Yesu, amen. Usikubali kunyamazishwa. VMM kipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo, usikubali kunyamazishwa. In Jesus name, amen. Naam, bila shaka ni kwa kifupi au kirefu, lakini nikujuze tu kwamba katika maisha haya kuna vitu vingi sana viko design tu kutuvunja moyo, viko design tu kutunyamazisha. Na hata kuna watu sijui nitasema wamepagawa ama wako anointed, the opposite, eh? Wamejazwa na pepo wa kutaka tu kuvunja moyo. Yaani akiongea chochote kile ni kuvunja moyo. Usikubali kivyovyote vile kunyamazishwa, maana vipo vingi, but don't accept kunyamazishwa. Kuna kitu ambacho ulikuwa na aim pale mbele na ukajua kwamba Mungu amekuelekeza kwa hicho kitu, please press on, endelea kuendelea kutafuta hicho kitu, maana in due time utakipata. Lakini ukififia useme Mungu ukitaka, Mungu ukipe, mambo ya Mungu ukitaka, Mungu anataka. Wacha kusema Mungu ukitaka, kumbe ni wewe ndio unakata tamaa. Press on, fight for it, go for it, and victory belongs to you in Jesus name, amen. Mungu akutende wema. My personal mobile number ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. 0722 24 39 49. Nambari hii unaweza number one kunipigia, unaweza piga simu kama una swali au jambo lolote ungependa kujua zaidi, ama unahitaji tuombe pamoja, feel free. Unaweza nitumia SMS. In case upige uone sishiki, labda niko mkutano, unaweza tuma SMS. Vile vile pia unaweza tuma WhatsApp, na pia nambari hii kwa M-Pesa active. Unaweza sema pia Victor, kunywa kahawa si vibaya, kwa hivyo unaruhusiwa. Rudia tena ni 0722 24 39 49. Kwa Waswahili 0722 24 39 49. Mungu akutende wema. Ni hapa nawapenda zaidi, na katika yote usikubali kunyamazishwa. Na usiondoke hapa kabla uweze kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, kwa hivyo click tu neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu. Kuna link tu iko hapa juu, just copy the letters fulani, highlight, copy, then share kwa page yako, kwa status yako, na Mungu akutende wema. Vile vile pia unaweza ukaweka comment yako ukasema amen kama niwe nazungumzia, nijuze pia. Unaweza nijuza pia unatizama ukiwa mji gani nchini Kenya, outside the country, ni sawa. Na vile vile pia copy the link, of course, weka comment yako yoyote ile, maoni yako yoyote, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, click alama ya kengele kwa hapo, inaitwa notification bell, ndio tukiupload chochote na unakuwa notified. Alafu copy the link and share, weka comment yako pale, click thumbs up inamaanisha like, alafu Mungu akutende wema. Na katika yote, don't accept kunyamazishwa kwa jina la Yesu. Amen. Victor Mandala, I love you all. The violent take it by force. Usikubali kunyamazishwa. In Jesus name, amen. Bye bye.